Mimi naitwa Sada Rashid, ofisa wa Nuru Foundation.
Kwa jina naitwa Omar Ramadhan Omar, ni afisa kutoka taasisi ya Nuru Foundation. Leo tupo katika kituo cha elimu mbadala kuangalia maendeleo ya watoto 26 ambao tumewasajili hapa. Kama tunavyojua, malengo ya Nuru Foundation ni kuwasaidia na kuwawezesha watoto walemavu wenye mazingira magumu na wenye mahitaji maalum. Nuru Foundation imefanikiwa kuwasajili hapa jumla ya wanafunzi 26 katika kozi tofauti, kozi ya umeme, upambaji, kompyuta na kadhalika. Lengo la kitu hichi ni kuwawezesha ili kuweza kujisaidia katika kujikwamua kimaisha, kiajira na kiuchumi.
Kwa jina naitwa Osama Rashid Mbaruku, ni mwanafunzi wa kompyuta ambaye anasoma chuo cha elimu mbadala Raha Leo. Namshukuru sana Mama Zainab ambaye ni mwenyekiti wa Nuru Foundation aliyotuwezesha sisi kujifunza, kwa sababu ilikuwa ni watoto tusio na fani yoyote. Alitaka sisi tuendelee, akaamua kutusaidia kwa kutupeleka tukajifunza, angalau tukiishi mtaani, angalau tuwe na fani yetu, tuweze kujipatia sisi kipato japo kidogo cha kuendeleza maisha yetu.
Kwa majina naitwa Mulheri Suleiman. Namshukuru sana Mama Zainab kwa kunipa fursa hii. Nilikuwa sina cha kufanya, ila kwa sasa nimepata mafunzo ya upambaji na uchoraji, na tunamuomba aendelee na zoezi hili ili kuwapa fursa na wengine.
Kwa jina naitwa Ibrahim Shaibu Amur, nasoma kozi ya upishi kituo cha elimu mbadala. Tulivyokuwa mtaani tulikuwa tumekaa doro, hatuna elimu yoyote. Kwa kuweza kupata fursa hii tumeweza kuwa na hamasa kuweza kujua kwamba kuna fursa nyingi ya kuweza kutatua umaskini, kutokuwa na elimu, baadaye kuja kupata elimu.
Hivi karibuni tumewapokea wanafunzi 26 ambao wamepata ufadhili kutoka katika taasisi ya Nuru Foundation. Vijana hao ni wale ambao wana mazingira magumu, wamo mayatima pamoja na wenye mahitaji maalum. Kwa ujumla tunaipongeza taasisi ya Nuru Foundation kwa uamuzi wao wa kuwasaidia vijana. Kama tunavyojua katika jamii ya Wazanzibari kuna vijana wengi wengi ambao wana mahitaji ya kuendelezwa, lakini wanashindwa vipi wanaweza wakajiendeleza. Kwa hiyo tunaishukuru taasisi hii kwa nia yao na kwa moyo wao wa kuwasaidia hawa vijana. Kwa hiyo tunamuomba aendelee na jitihada hizo na Mungu atamsaidia, na kama kuna wafadhili ambao wanaweza kuwasapoti hii Nuru Foundation waendelee kuisapoti Nuru Foundation ili vijana wa taifa hili la Zanzibar waendelee kufaidika kupitia Nuru Foundation.